Jamani, tumekuja kumtembelea bibi harusi.
Haya, karibuni.
Mwajuma ameshakula mtaji?
Mtaji sijala. Sema kwa sasa hivi mahali anasumbua sana.
Yeah.
Niliagiza jana, nimeambiwa anakuja leo jioni.
Ah, mtaji unao shilingi ngapi sasa hivi? Una mtaji shilingi ngapi?
Sasa hivi mtaji
Mbona kama unakula sana kuliko Wewe Rashidi, vipi harusi bwana, maandalizi? Mwenyekiti, mmejiandaje harusi sasa?
Harusi tumeipokea, tupo kwenye hatua za maandalizi.
Kijiji mmejiandaje sasa kuhakikisha harusi inaenda vizuri? Dada, karibuni mkae. Kwanza leo nilikuja kuona Mwajuma anapofanyia biashara na watu wengi wanapenda kushiriki harusi, wengi kweli kweli. Wengine ndo hao mnaoona hapo wamekuja, tuko nao.
Karibuni sana.
Ehe, kwa hiyo mwenyekiti, mheshimiwa diwani, leo tunaunda na kamati za maandalizi, lakini vile vile tupange sasa wiki ijayo wapeleke mahari. Kuna wadau wamesapoti mahari ipo, na Mwajuma na Rashidi wamefanya mafundisho ya ndoa kule Kisarawe wamemaliza, lakini jana nimepata maongezi na baba yake Mwajuma, tumekaa, amekuja pale saa 4, tumekaa naye mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri, na lengo ni kuona, tulikuja kuona Mwajuma anapofanyia biashara ili kuweza kuwasaidia watakapokuwa wameanza kuishi mke na mme, angalau sasa kipato chao kiongezeke kidogo, kwa sababu ukiangalia hichi kibanda mvua ikinyesha hapa wafanye biashara. Na kule ofisini tumeacha kuna mtu ameleta mchele kama kilo, maharage kama kilo 60 au 70 nafikiri. Rashidi, unafanyia wapi biashara shughuli yake? Ah, ni hapo hapo. Umejiandaje na ndoa bwana? Mnatembeleana tembeleana nyinyi, tulisema hamna kutembeleana. Na walivyokuja kujifanya mafundisho ya ndoa, mimi nilikuwa Zanzibar. Kwa hiyo nikasema kila mtu alale kwenye hoteli yake. Lakini sasa bahati nzuri Mwajuma alikuwa anaishi kwa dada yake, alafu Rashid alikuwa anaishi hotelini, na walienda wakapima, kila kitu kiko vizuri. Na mheshimiwa shehe wa mkoa ameomba kufungisha hii ndoa. Sasa na huku tutafute uwanja, tunafanyia harusi yetu kwenye uwanja, kijiji chote kishiriki, kwa sababu Mwajuma na Rashidi walipatikana kwenye mkutano wa kijiji, si ndio? Tusiwanyime fursa wananchi kwa shughuli yao. Lakini kitu kingine, kuandaa zile ngoma za Wazaramo. Yaani hii harusi inaenda kienyeji kulingana na mazingira na utamaduni wa Wazaramo. Tusibadili chochote kutiatia doa. Kwa hiyo muungane kijiji, muwe kitu kimoja, mshirikiane, hao ni watoto wenu. Na kama kuna kijana mwingine naye anataka kuoa, tutashirikiana hivyo hivyo, mheshimiwa diwani, si ndio? Na kama kuna binti anataka mchumba ajitokeze,
Fursa jamani.
Tunamsaidia. Na mimi na vijana wangu hawajaoa, wapo hapo hawana wanawake. Kwa hiyo mnachaguana chaguana. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wakioa wanapata utulivu, na kijana tukawezesha wanapata fursa ya kuimarisha familia. Familia inaundwa na baba. Kwa hiyo tujitahidi tuwasaidie vijana wetu.